Ulikuwa ni mchezo wa tano wa michuano ya FA Cup ambapo ulikutanisha klabu ya vijana wa Jose Mourinho, nawazungumzia Tottenham Hotspur, lakini pia walikutana na Norwich City, moja kati ya klabu ambayo sasa hivi inaangaliwa kuwa ina asilimia kubwa sana ya kuweza kushuka daraja katika vile vilabu vitatu ikiwemo Aston Villa ya Mbwana Samatta, lakini pia AFC Bournemouth. Mchezo huo Spurs bwana alipoteza na kuweza kutolewa katika michuano ya FA Cup, lakini kuna tukio ambalo lilikuwa limetokewa na leo ndo imeamuliwa na kiungo wa klabu ya Spurs kupata hiyo adhabu. Ni tukio gani? Bwana, huyu jamaa baada ya mchezo huo kumalizika, kulikuwa kuna shabiki wa klabu ya Norwich City alikuwa inadaiwa ya kwamba alikuwa anaitukana familia ya Eric Dier. Sasa Eric Dier baada ya kuona hilo tukio jukwaani hakupendezwa na hilo tukio, na moja kwa moja alienda kwa yule shabiki na kutaka kumfanyia vurugu, lakini baadaye askari wale wa kutuliza ghasia bwana waliwahi na kumuondoa Eric Dier lile eneo, na ilikuwa inadaiwa kwamba huyu mwamba alikuwa anaitukana familia ya Eric Dier. Lakini baadaye kocha Jose Mourinho alizungumza na kusema kwamba yeye haoni kosa lolote ambalo limefanyika hapo, kwa sababu hata ingekuwa ni wewe bwana umetukaniwa familia yako, sidhani kama ungekubali mtu aendelee kuitukana familia yako. Ukizingatia pia mchezo ule bwana, Spurs alikuwa ameweza kutolewa katika michuano ya FA Cup na ilikuwa ni raundi ya 5. Sasa tukio lile lilikuwa linachunguzwa kwa ukubwa zaidi na shirikisho la FA huko Uingereza, na siku ya leo ndiyo imeweza kuamuliwa kwamba Eric Dier amepigwa faini ya euro 40,000 ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 104 za Kitanzania, lakini pia ameweza kufungiwa michezo minne na FA. Siku ya leo ndiyo imeweza kuamuliwa. Kwa hiyo Eric Dier michezo minne hatutamuona tena, huku michezo ya ligi kuu soka Uingereza imesalia michezo mitano. Kwa hiyo anaweza akamalizia mchezo mmoja wa ligi ya EPL na amepigwa faini ya euro 40,000 baada ya kufanya hiyo vurugu na kumletea vurugu shabiki ambaye inadaiwa kuwa alikuwa anaitukania familia yake. Asante sana kwa DSTV, mimi naitwa Eid Mola. Subscribe kama bado uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Mchongo kutokea Cheza Pesa ni kwamba unaweza ukacheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000 na una uwezo wa kushinda kuanzia shilingi milioni 7 za Kitanzania mpaka milioni 30. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya malipo, alafu unakwenda lipia bili, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 551551, alafu kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Ukishathibitisha muamala utapokea ujumbe kwamba hela yako imekatwa kwa ajili ya Cheza Pesa, alafu baada ya dakika 2 tu unaweza ukatangazwa kuwa mshindi bwana, kuanzia shilingi milioni 7 mpaka milioni 30. Hakikisha unakuwa mshindi bwana kila baada ya dakika 2. Mimi naitwa Eid Mola, see ya.